Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na feedback au backlash ambayo Diamond ameipata mara tu baada ya kuzungumza yale ambayo aliyazungumza siku ya jana. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka kwamba Diamond Platnumz alisisitiza kwamba watu waache malalamiko, inatakiwa wafanye kazi, ambapo wadau mbalimbali wameona kwamba kazi wanazifanya lakini maisha yamekuwa magumu, kwa hiyo walikuwa wanalalamikia serikali. Sasa Diamond Platnumz akaja kuwapa risala wananchi au vijana kwamba waache malalamiko, wafanye kazi. Ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana na wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na video hiyo.
Uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Nitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain, kila hao watu wenu wanawashauri ujinga kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Nyimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kula uongozi mnalalamika.
Naam, so kutokana na maneno hayo ambayo Diamond ameyatoa ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuzungumzia hiyo issue, na moja kati ya watu hao bwana si mwingine bali ni Beka Flavour. Huyu ni msanii wa Bongo Flava, ambapo hapa kuna page imekuja kuripoti imeandika kwamba bwana, ila kuna vitu wa Tanzania wenye nafasi fulani kabla ya kuongea au kufanya tufikie mahala tufikirie mara mbili mbili. Wasanii tupo wengi na tunaimba vizuri tu tena vizuri sana, ila Mwenyezi Mungu hajatubariki riziki na mafanikio makubwa kama walivyobarikiwa wao. Sasa kitendo cha kufanya Watanzania wote ambao hawajabarikiwa riziki wanaopitia changamoto mbalimbali za utafutaji kuwa ni wavivu, yani wanapenda sana kuishi maisha wanayoishi, sio kweli. Watu wanapambana sana tena, ila bado Mungu hajawajalia kupata unafuu wa maisha. Belle 9, Ben Pol, Ramadi, Honest 16, Amini, Beka Ibrozama, Beka Title, Ruby, Damian Soul, Aslay, Christian Bella, Lava Lava, Hamadai na wengine wengi. Tupeane faraja, tupeane moyo na upendo. Ameandika hivyo msanii Beka Flavour baada ya kauli ambayo Diamond Platnumz aliitoa hii siku ya jana. Lakini sio tu Beka Flavour peke yake, kuna wadau wengine mbalimbali nao pia wamekuja kulizungumzia swala hilo kwa upande wao. Kwa mfano hapa bwana yupo huyu hapa si mwingine bali ni Lukamba. Lukamba naye pia amekuja kutia neno, ameandika kwamba bwana, bado sijaamini kama kuna mtu hapendi kufanya kazi. Ninachoamini mimi ni kwamba aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa. Huyo ni Lukamba ameandika hivyo katika kurasa wake wa Instagram pale juu. Lakini pia vile vile mfanyabiashara mwingine ambaye naye pia ni mtu maarufu sana, huyu ni mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Issa Tambu. Issa Tambu naye pia amekuja kuweka maoni yake hapa. Kuna comment hapa ambazo naye pia amefanyiwa interview na amekuja kuzungumza pia kuhusiana na hilo swala, ambapo kwa mujibu wa Issa Tambu yeye amesema kwamba
Nothing there. Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Issa Tambu yeye amezungumzia kwamba hakuna mtu mjanja ambaye labda amepata mafanikio kutokana na ujanja wake, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakadiria riziki. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye mgawaji wa riziki. Kwa hiyo yoyote yule ambaye amefanikiwa au mambo yake yanaenda, basi asije akamdhihaki ambaye hana au ambaye bado hajapata, na sio kwamba labda eti kuna watu ambao ni wazembe ndio maana hawajapata riziki, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye amewakadiria hivyo, kwa sababu wapo watu wengi sana ambao wanajituma sana kama the way ambavyo hao baadhi ya wasanii ambao wanaosema kwamba watu wafanye kazi, kuna wasanii wengine au kuna vijana wengine wanajituma the same way kama wao wanavyojituma, lakini hawako pale ambapo wao wapo. Lakini tu hayo yote ni wazi kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga. Kwa hiyo mgawa riziki ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana waepuke dhihaka kwa vijana wengine kutokana na nafasi ambazo wamezipata. Kwa hiyo Issa Tambu amegusia kwa upande huo kwamba Inatakiwa mtu utumie busara au utumie nafasi uliyopata kuwatia watu moyo na kuwapa njia au mbinu mbalimbali ili mradi waweze kujikwamua kwa namna moja au nyingine katika maisha yao, lakini sio kuwadhihaki. So huyo ni Issa Tambu, bosi wa Doto Magari, amezungumza hivyo.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Lakini pia vile vile ni kwamba Suma Mnazaleti, mmoja kati ya wasanii ambao pia amekuwa ni mtu ambaye anatoa maoni yake mara kwa mara siku hizi, na yeye pia ameweka maoni yake bwana katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo Suma Mnazaleti ameandika kwamba Toto Badi, siku nyingine na kushauri usipande lile Rolls Royce lao. Umeona bwana eh? Kwa upande wa Suma Mnazaleti anasema kwamba amemshauri Marioo asipande katika Rolls Royce ya wakina Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba ule ulikuwa ni mtego ule ulikuwa ni mtego wako, walitaka uchangie mada tu wakuachie mzigo.
Been dreaming of my whole life.
Wenzako wameshazoea lawama wale. Suma akaendelea kusema hivyo, kama sio mtego wako, mbona siku nyingine wakiwa wenyewe huwaga waongeagi maneno mazito kama yale? Walitaka wamchonganishe na mashabiki ili watu waache kusikiliza sapampa. Kuna mtu huyu ni Suma Mnazaleti ametoa ujumbe wake huo kwamba kile ambacho amekifanya Diamond kuzungumza mada nyeti au mada nzito za kijamii bwana, au kuwasema wa vijana wengine, ni lengo ni kumchonganisha Marioo na wananchi, kwa sababu kwa mujibu wa Suma Mnazaleti hapa ameandika kwamba huko zamani mbona sometime huwaga wanapandaga wenyewe kwenye magari yao bila Marioo kuwepo na huwaga wazungumzagi maneno kama yale, lakini pale kwa vile Marioo yupo amezungumza vitu kama vile. Ni kwa mujibu wa Suma Mnazaleti. Lakini pia vile vile moja kati ya watu ambao wamepokea backlash zaidi ni OMMY Dimpoz. OMMY Dimpoz bwana, ni kwamba sasa hivi kila akiposti watu wanaenda kumtukana. Maskini ya Mungu anapokea maneno makali ya kashfa, na comment nyingine imebidi OMMY Dimpoz mwenyewe awe anazijibu. Kwa mfano hapa bwana, kuna comment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Zuberi Classic ameandika kwamba bwana, ni bora kipindi kile ulivyoumwa ungekufa tu, alafu akamdondoshia na mtusi hapo. Yani hii ni kipindi ambacho nadhani kila mtu anafahamu kwamba OMMY Dimpoz kuna kipindi alikuwa anaumwa na kilichokuwa kinamsumbua ilikuwa ni koo. Sasa hapa kuna mdau amesema kwamba kutokana na kwamba OMMY Dimpoz naye pia alikuwepo kwenye gari mule na akawa anazungumza vile vitu au alikuwa anasadiki na kusupport vitu ambavyo Diamond alikuwa anazungumza. Kwa hiyo huyu akaja akamwambia kwamba ni heri kipindi kile anaumwa angetangulia ahera.
Like you, I want.
Sasa hii comment bwana OMMY Dimpoz mwenyewe amekuja kuijibu, ambapo katika hiyo comment OMMY Dimpoz amekuja kureplay akasema kwamba bwana nipo sana. OMMY Dimpoz amesema kwamba nipo sana na Oktoba tunatiki. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.